Katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba mwaka 2022, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU katika mkoa wa Kinondoni imepokea taarifa za matukio 45 ya vitendo hivyo vya rushwa. Kaimu mkuu wa TAKUKURU katika mkoa huo Ismail Suleiman amesema kwamba hadi sasa majalada 4 ya uchunguzi yamekamilika na kupelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Amesema katika kipindi hicho kesi mpya 3 zimefunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni. Amesema kwamba inafikisha jumla ya kesi zinazoendelea mahakamani kuwa ni 23 na tayari kesi moja imekwisha kutolewa hukumu na upande wa jamhuri kushinda kesi hiyo. Pia amesema kwamba amefanya ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi minne ya thamani ya bilioni 1.12 na kugundua upungufu ukiwemo utekelezaji wa mradi bila kuwepo kwa mkataba, malipo ya vifaa kufanyika kabla vifaa husika kusambazwa. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuepuka matapeli ambao wanaibuka na kuwapigia simu na kujifanya ni maafisa wa TAKUKURU na kuwatapeli kwa kuwatishia kuwa wana taarifa zao na kuwadai fedha ili wasaidie kuzifuta tuhuma hizo. Pia amewataka kuendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi hiyo na kuwasihi kuendelea kutoa taarifa pale wanapoona vitendo vyovyote vinavyohusiana na rushwa.